Leo najibu swali moja ambalo linauliza kwamba ipi ni njia rahisi au njia nafuu ya kuweza kuwa mkazi wa kudumu, yaani permanent resident, kati ya Marekani au Canada. Kuna njia mbalimbali mtu anaweza kuzitumia, lakini kati ya hizi nchi mbili ni ipi ina njia nyingi ambazo mtu anaweza kuzitumia? Kwa sababu kuna watu wengi wana ndoto ya kuhamia katika hizi nchi mbalimbali za ughaibuni. Sasa leo tuzichambue hizi nchi mbili, tuangalie ipi inatoa fursa nyingi na urahisi au unafuu wa mtu akienda pale anaweza akaweza kubadili njia aliyoitumia kwenda kuwa mkazi wa kudumu na baadaye kuwa raia wa nchi hiyo kama atataka kuwa raia wa nchi hiyo. Yaani tunazungumzia the path to permanent residence comparing the United States of America and Canada. Which one of these two has more opportunities and possible easy way to become a permanent resident and in the future to become a US citizen or Canadian citizen if you want. Kwa hiyo ndio lengo la video hii hapa. Tutaangalia njia mtu anazozitumia kwenda kwa haraka haraka, lakini kila njia tutaweza kuichambua na kuangalia unafuu wa njia hiyo au ugumu wa njia hiyo mtu kuweza kuwa mkazi wa kudumu na baadaye kuwa raia wa nchi hiyo kama tutaka kuwa raia wa nchi hiyo. Karibu sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo nikiongea toka Missouri, Marekani. Ninakukaribisha katika chaneli hii ya youtube.com EBM Swahili. Nina chaneli mbili, kuna EBM Swahili na EBM Scholars. Kwa hiyo hapa ni ambapo ni makao makuu ya fursa. Kama unavyofahamu kwamba hakuna YouTubers wengi Afrika ambao wanazungumza mambo ya kielimu na fursa kama hizi. Wengi wa YouTubers katika bara la Afrika wanazungumzia masuala ya mambo ya udaku, mambo ya habari yani news, wanazungumzia mambo ya michezo, mambo ya miziki, mambo ya comedy na kwa ujumla mambo tu ya entertainment. Lakini wapo watu ambao wana channels chache kama za namna hii ambao wanatoa elimu, ambapo wewe unaweza kukaa na mzazi wako, wewe unaweza kukaa na watoto wako kama ni mzazi, mkaangalia mkajifunza kitu fulani ambacho kinaweza kukusaidia wewe kama mzazi au wewe kama mtoto, wewe kama mwanafunzi, wewe kama mwalimu wa chuo au mwalimu wa sekondari au mwalimu au professional tele pale, inaweza kukusaidia kubadili mfumo wako na mtazamo wako wa maisha na fursa mbalimbali zilizoko ndani ya nchi yako, ndani ya bara la Afrika, nje ya bara la Afrika, ambapo tunaweza kuendelea. Kwa cha msingi naomba vitu viwili. Kitu cha kwanza, subscribe katika channel hii, na kitu cha pili na kuomba share video hii kwenye makundi yako ya kama ni mwanachuo ya chuo, kama ni mfanyakazi kwenye makundi yako ya wafanyakazi, kama wewe ni mzazi kwenye makundi ya wazazi ambayo mnatafutia fursa watoto wenu. Hizi ni videos au hii ni channel ambayo inaweza kukusaidia wewe na ndugu zako wengineo katika kujifunza mambo mengi sana. Tukimaliza hapo, twende kwenye hii video sasa, tuingie kiundani ambapo inaweza kukusaidia. Sasa basi tuanzie tunapozungumza kwanza mkazi wa kudumu, yani permanent resident status, maana yake ni nini? Sasa kikawaida kila nchi duniani huwezi kutokea kwa njia uliyoijia katika ile nchi alafu uruke moja kwa moja uwe raia ile nchi. Kwa mfano Mwingereza au mfano Mghana akija Tanzania anaweza kaja kama mwanafunzi. Ili aweze kuwa raia hawezi kuruka toka kuwa mtalii akarukia kuwa raia wa Tanzania. Kuna njia lazima uwe mkazi wa kudumu, yani permanent resident wa Tanzania au ni wa Kenya, nchi unayokwenda kwa muda fulani. Nchi nyingi ni miaka 5 au miaka mingapi, inategemea na masharti. Baada ya pale ndio uweze kuwa raia wa ile nchi. Na unapokuwa permanent resident, unapokuwa mkazi wa kudumu wa ile nchi, maana yake ni kwamba huhitaji kupewa kibali kingine cha makazi. Huna haja ya kwenda kuomba kibali cha kazi tena, kwa sababu ile hadhi ulionayo, yaani status ya permanent residence ya mkazi wa kudumu, inakuruhusu moja kwa moja kuruhusiwa kufanya kazi. Sasa nchi nyingi kuwa mkazi wa kudumu, nchi nyingi inatumia kigezo cha familia, kwamba wewe ukiwa raia wa ile nchi Ukafunga ndoa na raia wa nchi nyingine, yule raia wa nchi nyingine anapewa sifa ya kuwa mkazi wa kudumu. Ndio nchi nyingi zinafanya kitu cha mle pale. Sasa tuangalie utaratibu wa Marekani na utaratibu wa Canada uko namna gani, utofauti wake ni upi na urahisi wake ni upi na ugumu wake ni upi? Sasa ili uweze kupata kuwa mkazi wa kudumu, lazima tuangalie ni njia gani unayoitumia wewe kwenda katika ile nchi. Njia ile pale itakurahisishia wewe au itakupa ugumu wa kuweza kuhama kutoka katika ile njia kwenda kuwa mkazi wa kudumu, permanent resident wa ile nchi, na baadaye kuwa raia wa ile nchi. Tuanze na njia ya kwanza, umeenda kama mwanafunzi. Njia ya mwanafunzi kwa upande wa Marekani haikupi njia ya moja kwa moja ya kwenda kuwa mkazi wa kudumu, kuwa permanent resident, kwa sababu kupata ukazi wa kudumu Marekani kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 60 ni kwamba umekuwa umezungukwa na suala zima la familia, kwamba ukifunga ndoa na raia wa Marekani au raia wa Marekani akawa na mtoto katika nchi yoyote ile pale ambayo sio raia wa Marekani, anaweza kapewa permanent residency status. Mzazi wa raia wa Marekani anaweza kapewa permanent residence. Ndugu kama kaka, dada anaweza kapewa, lakini wanachukua muda mrefu process yao kupewa. Mtu ambaye ni mkazi wa kudumu permanent residence akamwombea mke wake au mzazi wake, itachukua muda na yenyewe. Kwa hiyo asilimia kubwa wanapewa kupitia familia na kupitia njia ya elimu ni wachache sana. Kwa ukiwa kama mwanafunzi, hakuna njia ya moja kwa moja kutoka mwanafunzi kwenda kuwa permanent resident. Inabidi labda ukimaliza chuo kuna kitu kinachoitwa OPT, Optional Practical Training, ambao ni mwaka mmoja. Ukisoma sayansi unaweza kupewa mwaka mmoja na nusu, unafanya ile pale, lakini itategemeana huruma na kama mwajiri amekupenda kiasi gani, ndio anaweza kukusponsor wewe uweze kupewa sio tu permanent resident, kwa sababu upewe visa ya kufanya kazi ambayo tunaita ni H1 visa. Baada ya H1 visa ambayo ni miaka 2, ndio anaweza kukuombea tena permanent residence katika mazingira ya namna ile pale. Kwa ni njia ndefu sana, ila ukienda kwa upande wa Canada sasa ni kwamba mwanafunzi unaenda pale, ukimaliza kusoma, wakati unasoma kwanza, Marekani na Canada unapewa visa kufanya kazi masaa 20 kwa wiki, ila Marekani mme au mke, spouse ambao ni dependent, haruhusiwi kufanya kazi. Canada kama ni mke au mme anaruhusiwa kufanya kazi full time. Hiyo ni advantage kubwa sana. Lakini mbili ni kwamba kwa upande wa Canada, wewe umeenda pale umemaliza kusoma Marekani hiyo OPT ni mwaka mmoja maximum mwaka mmoja na nusu kutokana na aina ya kozi. Canada wana kitu wenyewe wanakiita post graduate work permit ambayo ni kama vile OPT, lakini ile pale muda wake ni mrefu kutokana na urefu wa kozi unayosoma. Ukisoma bachelor degree ambayo ni miaka 4 utapewa work permit ya miaka 4. Ukifanya masters miaka 2 utapewa work permit ya miaka 2. Ukifanya PhD kwa miaka 5 utapewa work permit ya miaka 5. Kwa hiyo Canada unapewa miaka mingi. Wakati unafanya kazi ile pale Canada, kumbuka mke wako tayari wakati unasoma miaka 5 ana work permit. Sasa kuna kitu kinachoitwa Canada immigration yao kwa asilimia kubwa, Marekani asilimia kubwa ni familia, Canada asilimia kubwa tunaita ni merit based immigration by profession. Ni kwamba wanatoa point system kwamba unaruhusiwa kuapply kwenye system, wanakupa points, wanakupa marks kwamba wewe kama una bachelor degree unapewa marks kadhaa, una masters unapewa marks kadhaa, una umri fulani unapewa marks kadhaa, una experience ya kazi Canada unapewa marks kadhaa, umesoma Canada unapewa marks kadhaa. Kwa zile points zote ukizijumlisha, unaambiwa huyu mtu apewe express kupewa green card. Unaona mpaka pale. Kwa hiyo kwa sababu unaishi Canada, unasoma Canada na spouse wako, kama una spouse yuko Canada, kama anafanya kazi full time, mtakuwa na points nyingi kama familia. Kwa haraka mwanafunzi ana uwezo wa kuhamia kuwa permanent resident kwa haraka kwa upande wa Canada. Lakini mbili tena, Canada wana system nyingine maalum kwa niaba ya wanafunzi international students, sababu umesoma Canada na tayari una work experience ya Canada, kuna njia maalum, another pathway ya wewe kuwa permanent resident wa Canada kupitia as international student, kwamba umesoma Canada, una work experience ya Canada, Una uwezo wa kuomba, lakini tu wakati unaomba lazima uwe katika status. Kwa wakati unasoma umeanza ile work permit yako, nataka uombe program isiyo ya mwaka mmoja, omba program ya kama miaka 2, masters au PhD, kwamba wakati unaendelea, wakati umesubiria ile permanent residence yako, unaendelea kufanya kazi uko katika status bila matatizo. Kwa ukiwa mwanafunzi Canada ni rahisi kutoka international student kwenda kuwa permanent resident, lakini Marekani ni ngumu sana. Kitu cha pili, tuchukulie kwamba wewe umeenda Canada kama mtalii au umekuja Marekani kama mtalii. Kote Marekani na Canada kuna ugumu mkubwa sana wa wewe kutoka kwenye utalii kwenda kuwa resident wa Canada au wa Marekani, kwa sababu nchi yote ile pale, hata Tanzania, Kenya, Uganda, ukienda kama mtalii huruhusiwi kufanya kazi. Kwa hiyo hutakuwa na experience ya pale. Utakuwa Canada labda uombe kuwa mwanafunzi au uombe kazi alafu upewe permit, hilo ni swala lingine, lakini lazima uombe kwanza kwenye status nyingine, alafu ile status nyingine ndio kupewa kwenye residence ya namna ile pale. Tuje kwenye kitu kingine moja kwa moja, work permit au kuja kama visa ya kazi. Kwa upande wa Marekani ni ngumu sana kutoka katika nchi yako kuja moja kwa moja kama mfanyakazi. Kuna masharti mengi sana, kwa sababu Marekani ni nchi yenye watu karibia milioni 400, kwa masharti yake ni mengi mno, kwamba ukitangaza kazi kwamba unataka dereva, je, Marekani hakuna dereva mpaka mchukue dereva kutoka Tanzania au Kenya? Kwa lazima uprove kwamba hiyo kazi Wamarekani wengi hawawezi kuifanya, ndio maana tunachukua kutoka mtu kutoka nje, na hiyo unakuja kupewa work permit moja kwa moja. Lakini kwa hizo kazi ziko chache, lakini vile vile kwa chini kwa kazi chache, kama ukiipata hiyo fursa, haina njia ya moja kwa moja kutoka kwenye ile fursa kwenda kuwa raia, kwenda kuwa permanent resident. Lakini Canada wana kazi nyingi. Kuna kazi za kwenda kufanya kazi kwenye mashamba, kuna kazi za kufanya ambazo kutoka kwenye serikali, kuna kazi za kufanya ambazo ni very professional zipo, unaweza kutafuta madokta, manesi, watu gani moja kwa moja kutoka katika hizi nchi, ambapo ukienda kama mfanyakazi kuna procedure nyingine, as long hiyo kazi sio ya season, sio ya muda mfupi, unaruhusiwa kuomba kuwa permanent resident. Lakini Marekani ukija kama seasonal, obviously huwezi kuomba kuwa permanent resident. Hata ukija kama professional huwezi kuomba on your own, lazima mwajiri wako ndio akuombee. Na mpaka mwajiri akuombee, makampuni mengi hayataki hizo pressure, kwa sababu kuna watu wengi wenye vigezo tayari kama vya kwako na tayari ni permanent resident au ni raia, hawahitaji mtu kama wewe. Kwa Marekani kuna huo ugumu tofauti na Canada. Kwa overall, kwa ujumla wako kuja kuangalia Canada wana fursa nyingi za mtu kwenda kuwa raia au kuwa permanent resident baadaye kuwa raia, tofauti na Marekani, kwa sababu wana njia nyingi ambazo ni merit based, yani kwamba unaomba kupitia vigezo fulani, alafu vya familia ni vichache. Kwa sababu kuja kuangalia ni Watanzania wangapi ambao wana ndugu zao, yani wazazi wao ni wa Marekani, ni wachache. Lakini Watanzania wa Kenya ni wengi sana ambao wana bachelor degree, wana masters, wana PhD. Kwa Marekani inakuwa ni ngumu sababu hana hizo fursa, inabidi utegeshe mpaka ufunge ndoa au ndugu yako yule wa Marekani ndio akuombee. Ni fursa chache, lakini Canada ziko nyingi ambazo unaweza ukaomba moja kwa moja kutumia vigezo na masharti kuzingatia na kwenda kupewa hizo fursa. Kwa hiyo kwa maana hiyo, hata kama ndoto yako ni kuja Marekani, angalia na Canada vile vile na hizo fursa wanazo. Kwa hiyo lengo kubwa la video hii ni kuhakikisha kwamba unajua fursa ziko nyingi katika nchi mbalimbali na uweze kuangalia unaweza ukatoka vipi katika hizo nchi na kuweza kufanikiwa katika hizo nchi namna gani. Naomba niishie hapa, lakini kubwa zaidi ni kwamba hakikisha una subscribe, hakikisha una share video hii, hakikisha unawatumia watu YouTube channel hii waweze wenyewe kusubscribe na waweze kusoma kupata hizi videos, waweze kuhakikisha kwamba zinaweza zikawasaidia. Naomba niishie hapo kwa sasa. Mungu azidi kubariki, na ukiwa na swali weka kwenye comment, nitajibu comment yako. Na asante sana. Ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo EBM nikiongea toka Missouri, Marekani.